Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: katika ushindani wa biashara, unafanyeje uweze kuboresha biashara yako?
Mimi kwa kuanzia, umsikilize mteja.
Kwa mfano na saluni. Saluni yangu mimi sio saluni ya kuweka watu wakapiga umbea. Saluni yangu ni ya kazi. Nikisema kazi, na maana naweka kauli nzuri kwa mteja wangu, namhudumia mteja wangu vizuri. Ina maana akienda atataka kwenda sehemu nyingine, asema lakini kuna dada fulani alinihudumia sehemu fulani, subiria niende. Hata kama anaishi Majoe atanifuata mimi Gongo la Mboto. Atakuja fanya nini? Anafuata ubora wangu wa kazi na kauli yangu nzuri kwa mteja.
Kama utakuwa na kauli nzuri, basi watu watakuwa wanakuja tu. Hakuna uchawi kwenye biashara.
Kwa kweli kwenye biashara kikubwa kabisa ni ubunifu. Unatakiwa uwe mbunifu. Ukiwa mbunifu, ukifanya vitu vya tofauti na wenzio, biashara yako itaboreka. Kwa mfano mimi ni mfanyabiashara wa furniture. Kwa hiyo huwa nabuni kitu tofauti na wenzangu. Kwa hiyo mteja anapokuja anakuta kwenye showroom yangu kuna kitu tofauti.
Kwa nini sasa watu wanafanya biashara ya kufanana
Watu wanafanya biashara inayofanana kwa ajili ya maslahi. Wewe huwezi kuniambia mimi nikafungue duka la kuuza ng'ombe Kariakoo. Hapana, haitawezekana, kwa sababu kila sehemu ina biashara zake, na ndio maana biashara fulani inakuwa sehemu moja. Ina maana hata wateja wanajua kabisa tukienda sehemu fulani tutampata ndugu yangu Masai na sitakosa huduma. Kwa hiyo kufanya biashara zinazofanana si kosa, kinachotakiwa ni kupata wateja.
Na vile vile kwa mfano sasa hivi biashara ni advertisement. Kwa hiyo mtu unaweza ukarusha, kwa sababu unatumia mitandao ya kijamii kwenye WhatsApp, Twitter, Facebook. Kwa hiyo biashara inaweza zikafanana na bado unapata wateja.
Na muda wa kazi, unafungua saa ngapi na unafunga saa ngapi? Yeah.
Lakini unajua mara nyingine tukipita katika barabara usiku tunakuta akina mama wamepanga samaki
hapa na kule?
Hapa mpaka kule. Ni kitu gani? Na mimi nakuwaga napita na paredi Tanzania nakagua. Ni vitu gani ambavyo tunazingatia kwa tunaamua kwamba nachukua kwa huyu naacha kwa huyu, ni vitu gani?
Kuna watu wengine wanafuatwa mpaka majumbani kwao kabla hajafika wanakouza. Lakini unamfuata mtu kwa mazingira yake anafanya nini? Anafanyia kazi. Unajikuta tu unaenda wewe mwenyewe, hajakuita ila wewe unamfuata. Lakini kuna mwingine atakanga samaki wake mpaka anamaliza, tena kwa uzia gengeni kwa watu wasiomjua. Umeona? Ni usafi wako. Kwa upande wangu mimi hapa, na biashara yoyote unaambiwa usio na aibu. Mimi wakati na miaka 18 mamangu alikuwa ananiambia kauze chapati, naona aibu. Najiona mimi ndo dada du tena nikauze chapati. Yaani tena, lakini mwisho wa siku nikagundua kumbe maisha hayana mwenyewe. Nikabeba deli langu la chapati napita mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Sasa hivi ukishuka Kiluvya kwa Kombo uliza mama chapati, unaletwa mpaka kwetu.
Napenda wanawake kama mama chapati unaita.
Mama chapati. Ukiuliza nauliza kwa mama mzungu anapouza chapati unaletwa mpaka nyumbani. Mama ntilie mwingine anapika chakula chake na nyanya zile mbichi wanaita nini sijui.
Masala.
Masala.
Masela.
Unakuta mchuzi una harufu fulani, lakini mwingine anajinyima yeye, anakunua sado la nyanya nzima anapika. Alafu mwisho wa siku ukimwona huyu kamaliza huku unaanza kujiuliza. Mi mama yangu ni mmoja wa hayo. Anaitwa Mama Liwalo. Akipika chakula chake kitakapoisha ndio wengine wanauza. Kwa sababu gani? Atumii uchawi wala atumii nini, ila anatumia kauli nzuri na chakula kizuri. Atumii masala, anatumia nyanya nzuri. Anaunga mchuzi ambao ukiula unakula kama vile unakula nyumbani. Mpaka wanaume asema niende kwa mama nani, sumi niende kwa, anapokuta huko chakula kimeisha anasikitika, inabidi aende kule kule kwenye yale masala.
Labda niulize tu, umekutwa na changamoto hiyo ya biashara ya kufanana? Wewe unaweka viazi hapa na ule pale viazi na viazi na viazi. Uko tayari mwenzako akiona anakwama kila siku unauza, wewe akija kama anakuambia sasa nipe mbinu, wewe unafanya fanyeje wewe uuze hivi? Uko tayari kumuelekeza, kumpa mbinu ile unatumia wewe?
Kuwa na biashara nzuri ni siri na ni mbinu. Kwa hiyo sasa wewe unakuwa kwenye competition na wenzako, afu unapompa siri zako sasa na kwenye vita, adui unamuonesha mbinu zako. Kwa hiyo it means itakuwa ni rahisi kwake kuattack wewe. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu katika biashara kutoa siri zako.
Kwanza tumuogope Mungu
Kama kawaida yako.
Kama kawaida yangu.
Ndio.
Mimi nahisi riziki zote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Sisi binadamu tunajidanganya tu. Mimi nafikiri pale unapotoa technique, mimi sisemi siri, nasema unatoa mbinu za uboreshaji.
Kwa biashara yako.
Mbinu za uboreshaji wa biashara zinaweza fanya pia wewe ukaongeza wateja. Kwa sababu gani? Mtu anatoka hapa anajua kabisa kwamba nikienda kwa fulani nitakula chakula kizuri. Nikikosa kwa fulani, jirani yake ana chakula kizuri. Kwa hiyo lazima watakuja wateja wengi. Kwa maana hiyo mimi nasema kumfundisha mwenzako mbinu za kufanya kitu kizuri, kwanza unapata baraka kwa Mwenyezi Mungu, Na Mwenyezi Mungu atakuongezea riziki. Lakini nafikiri biashara sio ugomvi wala sio vita. Kwa maana hiyo, nawasihi Watanzania wenzangu tujifunze kuwa na roho za kibinadamu.
Kama kawaida, kila siku lazima tuweke kichekesho. Twende kwenye kona ya vichekesho, alafu tarudi kwenye mada. Mheshimiwa, leo mambo inichangamuka tofauti na ile ya zamani.
Oh, Masai.
Niwahi kuniona nikitembea na hii.
Ndo kwanza leo nashangaa una mtoto mgongoni unataka kumuogesha.
Wana hapa we. Wana hapo uone.
Nimeona.
Oya ya. Kamata. Hiyo ni ugoro namba 1 hii. Uchina karibu na Japani. Ah. Niona kazi, niona.
Ya. Ehe, nipe habari.
Hiyo hapa 600.
Au si?
Aisee rafiki.
Ndio salama.
Mambo kabisa.
Salama tu. Unaona? Nikuja na mambo mpya mpya hapa.
Mtu mama loja nikwambie sasa. Sikiza nikwambie kitu. Yaani nauza ugoro ambao unajua kwamba unatoka sehemu nzuri kabisa. Yaani usio achana kabisa wewe Masai. Mimi nauza vitu ambavyo vile original kabisa. Sio vya kuchanganya na haya mapya ni ya kwao kule.
Unauza nini wewe?
Hii ugoro ambao kwangu mimi ni hatari kabisa. Yaani upate chapi zote za ajabu ajabu yani. Yesu na Maria. Lazima uipate kabisa, sio ya
Wewe kuja hapa. Kaa hapa.
Eh?
Kaa hapa. Kaa funga. Chora hii. Yeah, sasa. Ndio. Naona. Naona kama nipelekwa tena.
Sikiliza mimi naenda kuchukulia naenda.
Bana misimamo bala moja. Aya, tunasaa cheka jamani. Mada yetu inaendelea.
Hata huyo usipompa mbinu, mwenzako atampa mbinu. Kama Mwenyezi Mungu amepanga kupanda kimaisha, atapanda tu kimaisha na atakuzidi wewe.
Dada unakubaliana naye?
Dada umesema sio kero.
Unakubaliana naye?
Nakubaliana naye kwa sababu mnaweza mkawa sehemu moja mnafanya biashara na ukampa mbinu mwenzio. Huwezi jua ya Mungu ni mengi. Kesho na kesho kutwa haupo, akija mteja wako akamuulizia akakuulizia wewe haupo, nenda kwa jirani yako anahudumiwa, hujapoteza mteja.
Hujapoteza mteja.
Kesho ukirudi mteja wako atakuwepo kama kawaida.
Nini kifanyike ili watu waweze kubuni mbinu ya kuweza kuboresha biashara na upendo uwepo, kama vile tunasema sio kuchukiana?
Yaani ni mtu kuwa mbunifu na biashara yako, ni kama nani tulivyosema ni mwanzo.
Hata kama mwenzio anakunyima kukuonyesha teknolojia yake, lakini na wewe unatakiwa upanue akili yako. Ukishapanua akili yako na wewe lazima utafanya kitu, utamzidi na wewe utapata wateja.
Kila mmoja ajiongeze katika ubongo wake, sio usubirie mwenzako aje akwambie usifanye hivi, fanya hivi, utakesha.
Watu wanizungumza sana.
Ah, rasa.
Leo nigundua kuna pala moja ilikuwa nienda kununua bwana pale, nienda kununua ugoro ngisuki. Makati nitoa hela, chenji akakosekana, nikachukua hela, nikamwambia leta hela yako. Siaka nikamata hapa niambia nanunua nanunua sasa ninunua nini?
Masai, kuna watu wengine wangependa nao kutoa hoja, wanakwambia Masai unaongea sana, wafanyie.
Aya, ni saa 9 jamani. Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako. Na kama unataka kujua kesho tutakuwa wapi, utaona ramani yetu hapo tunaweka hapo.
Ni kweli kabisa, na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye Bus Pop.
Habari yako mwana Minibuzz, karibu kwenye Minibuzz Bus Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo anasema tunafahamu nini kuhusiana na kilimo hai? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Kilimo hai sikifahamu.
Asilimia 70 ya vyakula tunavyokula si vya asilia, kwa sababu teknolojia imeingia sana. Mtu alimi tikiti lazima atumie dawa ya kuulia wadudu nini ya kukuzia.
Kwa sasa hivi tu niseme, ukilima chochote bila mbolea sidhani kama kitakuwa kizuri. Kwa mpaka wanatafute mbolea waweke, watafute dawa wanyunyizie, kile chakula ndio kifanyeje kijue kukua vizuri.
Vile ambavyo kwamba ni vyakula hai ni vile ambavyo kwamba havina madawa. Kwa hiyo vile ndo ambavyo kwamba vina asili nzuri katika mwili wa mwanadamu.
Baada ya hiyo bus pop
Nasisitiza tena kwa wale ambao mnapenda kutembelea mitandao ya kijamii, unaenda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu yote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.